Tunaelekea kwingineko ambapo wakulima katika kaunti ya Kwale wamehimizwa kutumia teknolojia ya kilimo cha kina kirefu ili kusaidia kuhifadhi maji ardhini na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kampeni ya uhamasisho wa teknolojia hiyo inayolenga wakulima 12,000 na mashamba ya ekari 4,000 imeanzishwa na serikali ya kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na shirika la FIPS Africa. Aidha, wakulima wakitarajiwa kuongeza mazao yao maradufu kupitia kilimo hicho. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Kilimo cha kina kirefu kinasemekana kuwa bora zaidi kuliko mbinu zingine za ukulima. Kilimo hiki kikihusisha jembe la tinga, ng'ombe au hata mikono linalochimba urefu wa inchi 7 kwenda chini, jembe hilo likipasua udongo uliokauka. Wataalamu wakisema kilimo hiki hakisababishi usumbufu wa ardhi na kinahifadhi maji na kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuwezesha mimea kuota mizizi mirefu.
Mpaka tuende kaunti yote nzima, tukifikia wakulima wetu, tukiwafundisha juu ya deep tillage. Wakitumia ile njembe inavutwa na tinga ama watumie njembe ya mkono ama wakitumia ile njembe ya ng'ombe ambayo inaweza kumbreak ama kufunja ile hali ngumu, ili mimea yetu iweze kufanya mzuri na tuweze kuconserve maji na mchanga wetu.
Na huu mradi ambao tunauzindua wa kuwa mkulima kulima na deep tillage ili tuweze kupata mazao mengi ni kusaidia mkulima. Tumepata kwamba sababu moja ambayo mavuno katika mashamba zetu imerudi chini ni kwa sababu ya mimea kutopata maji ya kutosha, mara mingi wakati mvua isipokuwa ya kutosha.
Kwale ikiwa mojawapo wa kaunti zinazopokea mvua chache, kampeni hizi za kuhamasisha wakulima kukumbatia mbinu hii ya ukulima zimeanzishwa na serikali ya kaunti ya Kwale ikishirikiana na shirika la FIPS Africa, wakilenga kufikia wakulima 12,000 na mashamba ekari 4,000 yakitarajiwa kulimwa kutumia mbinu hii. Mazao katika msimu ujao yakitarajiwa kuongezeka.
So mkulima ataweza kulipa ile gharama ambayo huwa analipa ya kawaida ya tingatinga, but FIPS tunamgharamia, tunapunguza hiyo bei kwa shilingi 1,000, what we call the subsidy of 1,000 for planting between now and March 20th.
Ya kwanza ni kwamba inatuwezesha kuvuna maji wakati mvua inanyesha, na hiyo maji inahifadhiwa katika ile mitaro ambayo imekatwa na ile njembe ya deep tillage. Na hiyo maji ikihifadhiwa, mimea yetu inatumia kwa muda mrefu.
Wakitumia hii chisel plow inaenda tu once, ni inakata mahali pakubwa kwa muda mfupi. Yes, tunaona ina benefits zaidi na inaweka maji kwa muda.
Wakulima wakitakiwa kuanza kutayarisha mashamba yao mapema wakitumia teknolojia hii inayosemekana kupunguza gharama ya upanzi.
Lakini kwa sababu ya vile ambavyo laini ilikuwa zimewekwa vizuri, zimechimbuliwa, tulikuwa hata natembea tu na kijiti na naweka kijishimo, naweka mbegu zangu, naendelea mbele. Siku moja ilinichukua tu kumaliza hiyo heka moja. Kwa hivyo iko rahisi na pia inasaidia mchanga maji kuingia ndani.
Compared to hiyo tukitumia hiyo chisel plow hiyo yenye tunatumia ambayo tutatumia sasa, wakipita tu once, mwenye anaenda nyuma tu ni kudrop hizo seeds pa hiyo hiyo tu. Kwa hiyo tutakuwa tume minimize hiyo cost.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.